Watukufu wa Islam, leo ni siku ya Tasua au siku ya 9 katika mwezi wa Muharram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran, kwamba hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Abi Bakra akasema miezi hiyo minne, mitatu imefuatana na mmoja huko peke yake kati ya mwezi wa Shaaban na Jumada. Hii ni miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza miezi minne mitukufu akatwambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, msifanyie dhulma nafsi zenu, kwa maana msimuasi Mwenyezi Mungu, msimkosee Mwenyezi Mungu. Lakini haina maana kwamba kuna mwezi ambao inafaa kumkosea Mwenyezi Mungu, hapana. Kwa maana ya kwamba kosa kumkosea Mwenyezi Mungu ndani ya miezi hii, basi kosa lake ni kubwa zaidi, tofauti na miezi mingine ambayo sio miezi mitukufu. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema funga bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram, kwamba huu ni mwezi ambao Waislamu tunatakiwa kufunga kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia akafika Madina, akawakuta watu wa Madina Mayahudi wana sherehe ambayo wakifanya kila mwaka. Akawauliza lengo na madhumuni ya sherehe ile, akamwambia kwamba ni kumbukizi au anakumbuka kuenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwokoa Nabiullahi Musa alayhi salam kutokana na adui wa Mwenyezi Mungu Firaun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Mwenyezi Mungu au mimi nina haki zaidi ya kusherehekea na kukumbuka tukio hilo, kwa sababu mimi Musa ni ndugu yangu, ni mtume kama mimi, tofauti na wale Mayahudi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaienzi siku ile na kuipa heshima ambayo ni siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, ambayo ni kesho, akaipa utukufu na hata akafikia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataraji kwa Mwenyezi Mungu atakayefunga siku ya Ashura, siku ya 10, basi funga hiyo ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita, mwaka mzima, madhambi ambayo amefanya ndani ya mwaka mzima, kwa funga moja ya siku ya Ashura inakuwa ni sababu ya kufutiwa na kusamehewa madhambi hayo. Nini ninachotaka kusema kwa utangulizi huu mfupi, sisi Waislamu tujipime, tujichunguze, halafu tujiulize swali moja. Kila mmoja ajiulize swali hilo: je, na mimi ni katika watu siku hiyo ya Kiyama wataingia peponi? Kwama na mimi ni katika ambao wanaofanya juhudi za kuipata pepo? Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa maeneo mawili kwa wanadamu na majini yaumul qiyama, kwa maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu ameandaa maeneo mawili, ima pepo ima moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi. Yaani matarajio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake ni kwamba wote waingie peponi. Anatamani hivyo na anataka hivyo. Kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi, lakini akasema illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashangazwa na kwamba kuna baadhi ya watu katika ummati Muhammad watakataa kuingia peponi. Wakamwambia, ya Rasulullah, waman yaaba, ni nani wa kukataa pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man atani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, na atakayeniasi ndo amekataa. Kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tafsiri rahisi tu kwamba kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya kwa mujibu alivyofanya yeye, kwa maana usiongeze katika ambalo halipo ukaliingiza katika sheria ambalo Mtume hakulifanya. Lakini pia katika moja ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha kila jambo analolifanya lipo katika risala, katika ujumbe alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka kuingia peponi, lakini sisi wenyewe hatutaki. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu aliopewa na Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa, hatamki tu kwa utamkaji wake yeye, matashi kutaka yeye, hapana. In huwa ila wahyu yuha, ni wahyi anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akatuletea au kutufundisha ibada hizi. Miongoni mwa ibada hizo ni siku ya Ashura kufunga, lakini ni kufunga mwezi wa Muharram. Kwa nini iwe ni sababu ya mja kuongeza idadi ya matendo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndo hapo sasa ujiulize swali au tujiulize maswali. Je, sisi tutaingia peponi? Kwa maana ya kwamba, je, sisi tunamwiga Mtume? Je, sisi tunamfuata Mtume? Je, sisi tunafanya matendo kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini kweli tunao uchu, tunayo ile pupa ya kuitaka pepo? Je, kweli sisi tunayo hofu ya kuogopa kuingia motoni? Maanake akhera hakuna zaidi ya maeneo haya mawili, ima pepo au moto. Hivi tunayo kweli hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba moto nisiingie, na matamanio makubwa kwamba niingie peponi? Angalia mfano mdogo tu katika maisha yetu ya kila siku. Wengine wanafanya kazi za biashara, wengine ni wafugaji, wengine ni wakulima. Yaani almuhimu kila mmoja anafanya shughuli. Kwa nini anafanya hiyo shughuli? Ili apate mafanikio hapa duniani, apate mafanikio. Mfano tu, mwingine anafikiria niwe na nyumba, mwingine anafikiria nile vizuri, mwingine anafikiria ninunue usafiri, mwingine anafikiria niwasaidie jamaa zangu, marafiki zangu, mwingine atakaonekane tu kwamba ninazo. Kwa hiyo anafanyaje? Anafanya juhudi mbalimbali azipate, awe na uchumi mzuri ili afikie malengo yake. Sasa swali la kujiuliza sisi, je, sisi tunahangaika kuihangaikia akhera, kuhangaikia kuipata pepo, tunahangaika hivyo? Je, sisi kweli tunahangaika kukimbia moto? Je, tunafanya juhudi kweli moto uwe mbali nasi, angalau kwa maneno kumwomba Mwenyezi Mungu, au kwa matendo, kwa kutoa sadaka na mengineyo, au kwa kufanya ibada tu za faradhi, za kufunga, za kusali na ibada nyinginezo? Je, tunafanya juhudi hizo?
Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua. Hivi kweli swala hizi ndiyo tegemeo letu la kuipata pepo Mwenyezi Mungu? Angalia tu wafanya biashara, anafungua biashara au anafanya biashara ya kuuza mchele, amefungua ofisi yake anauza mchele. Lakini angalia mfanya biashara huyu, sababu lengo lake afanikiwe na kila atakayekuja apate mchele. Kwa hiyo hawezi kuweka mchele wa aina moja kwamba naweka mchele wa kutoka Iringa au mchele wa kutoka Shinyanga au wa kutoka Mbeya. Hapana, anaweka michele aina zote ili atangazike kwamba anauza mchele, na anachagua michele ambayo ni bora, anaweka kwenye ofisi yake. Kwa hiyo akija mtu anasema nataka mchele bora, upo shilingi 3,000. Nataka mchele ambao kidogo upo shilingi 2,000. Nataka mchele tu watoto wangu wale washibe, ule upo 1,500, 1,800. Almuhimu mfanyabiashara huyo anahakikisha wateja wake wanaopata mchele. Kwa hiyo anaweka mchele aina mbalimbali, maduka ya rejareja anaweka bidhaa nyingi, bidhaa tofauti tofauti. Anayetaka kibiriti apate, anayetaka mchele apate, anayetaka unga wa sembe apate, anayetaka yani kila anayetaka kitu fulani apate, ili na yeye huyu mfanyabiashara afanikiwe kwenye malengo yake. Na kwenye Uislamu ni hivyo hivyo, tusitegemee ibada moja tu ya sala, ibada moja tu ya kufunga. Tunatakiwa tuwekeze maeneo mengi, na kila tunapoishi maisha yetu kila siku tuwe kama mfanyabiashara. Mfanyabiashara na nini? Mfanyabiashara akisikia kwamba sasa hivi Tanga samaki wana biashara, hachelewi, ananunua samaki na kuanza kuuza. Akisikia tu Mwanza, Dar es Salaam anataka kitu fulani, basi mara moja anafanya haraka kukipeleka, ili nini? Afanikiwe katika biashara yake na katika malengo yake. Na sisi Waislamu ni hivyo hivyo, ibada zipo nyingi mno. Zipo ibada za malipo madogo na zipo ibada za malipo makubwa. Sasa ni mimi na wewe kuzifanya ibada hizo ili kuepuka moto na ili kuingia peponi. Kwa hiyo swali tujiulize, je, mimi nitaingia peponi? Kwa hivi ninavyofanya kweli mimi nitaingia peponi? Angalia mfano mmoja tu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyokuwa wanaitaka pepo na jinsi walivyokuwa wakiogopa moto. Kisa ambacho anakisimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema alikuja kijana yatima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yashtaki, anashtaki kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jirani yake au kwenye nyumba yake kuna mtende ambao unahatarisha nyumba yake, unaleta yani hauna amani na nyumba yake, kwa maana ukianguka, lakini pia tende zikianguka zinaangukia kwake, watoto wake wanaziokota. Ni kosa hilo, kwa sababu hawajaruhusiwa. Anaziokota, anazirudisha kwa mwenyewe. Sasa hali imefikia pagumu kwamba sasa huu mtende utaniingiza motoni, utakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna mtende hapo nyumbani kwangu, mtende huo yaweza kukawa sababu ya mimi kuingia motoni, na mimi sitaki kuingia motoni. Nimemfuata mwenye mtende akiitwa Abu Lubaba, kamwambia Abu Lubaba, ndugu yangu, jirani yangu, mtende wako unauona mawili, niuzie au nipe bure. Yule bwana akakataa kabisa, sikupi wala sikuuzii. Na ndo maisha tunayoishi sisi humu mwetu.
Mtu ana mwembe lakini matawi mengi yameenda kwa jirani, maembe yanaanguka, matakataka yanaanguka, wewe wala hujali, siku zinakwenda, bali wengine wanatiririsha maji machafu yanaenda kwa jirani, yanatoka kwake. Wengine wana maneno machafu ya kuwaudhi majirani, wengine wanaweka sauti za TV, maredio, sauti kubwa, wengine watoto wanavurugu. Almuhimu, mengi yanafanyika. Sasa jirani huyu anaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani yangu ana mtende, mtende huo unanihatarishia maisha yangu mimi ya leo na ya kesho. Nimemwambia aniuzie, hataki. Nimemwambia anipe bure, hataki. Angalia watu wanaoogopa moto, wanaotafuta pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Lubaba, ndugu yako huyo amekuja anakushtaki wewe, mtende wako ambao unahatarisha nyumba yake na familia yake pia, muuzie au mpe bure. Akamwambia hapana, simuuzii wala simpi bure. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hana kosa. Hatuwezi kusema amemwasi Mwenyezi Mungu kwa kusema siuzi au simpi bure. Ni haki yake, ni mtende wake, hana kosa. Amekataa kwa sababu ni wa kwake, na ndio maana Mtume hakumlazimisha, akamwacha. Sahaba mwingine akiitwa Abu Dahdah akapata taarifa, akamfuata mwenye mtende yule, akamwambia niuzie. Akamwambia sikuuzii, nipe bure ama sikupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dahdah akaenda hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu Abu Lubaba akaitwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dahdah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anamwambia Abu Lubaba mwenye mtende kwamba mimi natoa shamba langu la mitende, shamba sio mtende mmoja, shamba la mitende nampa huyu Abu Lubaba, ili ule mtende mmoja auache kwa huyu jirani, usimkere jirani, ataangalia au kate au tende zile zikianguka zimsaidie na watoto wake, lakini mimi nampa bustani nzima ya mitende kwa sababu ya mtende mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia au akazungumza maneno maarufu, kam min itqin, kam min itqin, yani miche mingapi, yani miche mingi ameipata Abu Dahdah kwa sababu ya kutoa shamba lake kwa ajili ya mtende mmoja ampe ndugu yake. Hakujali shamba lake kwamba atakosa, alijali kufanya jambo aipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anafanya mengi ili kuiokoa nafsi yake na moto na kuikurubisha na pepo. Sasa sisi tujiangalie kwa utendaji wetu wa kila siku, namna tunavyoishi. Kweli tunazo dalili za kuogopa Mwenyezi Mungu za kiwango kwamba tunategemea sala tu hizi, lakini tunasali salatul fajr tukaingia katika mihangaiko yetu mbalimbali, tunafanya mangapi kule ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu. Ndio siku moja sahaba pia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hanzala radhiallahu anhu, wakiwa wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wallahi tunavyokuwa na wewe hapa unapozungumza, alafu sisi tunakusikiliza, yani tunakuwa na imani za kiwango cha juu, tunafikia mahali tunakuwa na hofu kubwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Saa nyingine tuitamani ile pepo, hata kifo kitufike tuingie hiyo pepo, lakini tukitoka katika mihangaiko yetu, Tunasahau kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi lau nyinyi mngekuwa huko nje kwa imani na ubora wa matendo kama mnavyokuwa hapa mbele yangu, basi la swafahatkumul malaika, malaika wangewapa mikono njiani, kwamba mmefikia kiwango kikubwa cha ubora wa matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio maisha yetu sisi. Tukiwa ndani ya msikiti, ndani ya dakika 10, 15 tuna imani fulani, lakini tukitoka tunakuwa mbali mno. Sasa sahaba Imran ibn Husayn aliposikia Mtume amesema mngekuwa huko nje na imani ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kama mnavyokuwa hapa mimi mbele yangu, basi malaika wangewapa mikono. Akakata shauri kuwa mzuri wa matendo, sawa sawa yuko na Mtume au yuko huku kwenye shughuli zake. Na kweli alikuwa anatembea njiani, amekaa, malaika wanakuja wanamsalimia, salamu alaykum ya Imran bin Husayn. Kwa nini? Anafanya matendo ya kuonyesha hofu kwa Mwenyezi Mungu, kuepushwa na moto, lakini kufanya matendo kutamani aingizwe peponi. Na sisi tunatakiwa tuishi hivi. Hatuwezi kuwafikia masahaba, hatuwezi. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Masahaba wao kwa wao wanazidiana kwa ubora. Masahaba ambao waliingia katika Uislamu kabla ya fathu Makka wana daraja kubwa na uzito mkubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko waliosilimu baada ya fathu Makka. Na Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya aya kwamba wale wa kabla wana daraja kubwa kuliko wa baada ya fathu Makka. Sasa sisi ni lini? Miaka mingi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia ndani ya Qur'an, wa kuntum yaumaidhin azwajan thalatha, siku ya kiyama mtakuwa makundi matatu, fa ashabul maimana wa ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Kuna watu wa kuliani, kuna watu wa kushotoni, na kuna as-sabiqun, daraja la kwanza, daraja la kwanza. Wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im thullatun min al-awwalin. Hawa daraja la kwanza wengi ni wale wa mwanzo, masahaba ridwanullahi alayhim, wa qalilu min al-akhirin, na wachache katika zama za baadaye. Kwamba sisi ni wengi kwa idadi, lakini kwenye daraja la kwanza ni wachache. Je, mimi nimo? Je, wewe umo katika hao wachache? Jipime tu utendaji wako kila siku kwenye kusali faradhi, kwenye kusali sunna, kwenye kufunga faradhi, kwenye kufunga sunna, kwenye kutoa sadaka ya faradhi, kwenye kutoa sadaka ya sunna, kwenye kuzungumza maneno mazuri na mengineyo. Je, unajitahidi kiasi cha kuonekana kwamba kweli huyu anamuogopa Mwenyezi Mungu, kweli huyu anaitaka pepo? Iko mifano mingi ya masahaba ridwanullahi alayhi, jinsi walivyokuwa na hofu na moto. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa pili, anasema lau Mwenyezi Mungu atatangaza kwamba watu wote wataingia peponi ila mtu mmoja, anasema na hisi naweza nikawa ni mimi, huyo wa motoni mmoja. Pamoja na kwamba tumemsikia Umar na mengi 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 kayafanya, lakini bado hajiamini kwamba mimi ni wa peponi, na ndiyo maana akawa anafanya juhudi kila siku kuhakikisha anaipata pepo. Huyo ni sahaba, alifanya hivyo, ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia na alihudhuria vita vya Badri, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Mimi sijasamehewa kutangaziwa msamaha na Mwenyezi Mungu kama alivyotangaziwa Umar, kama alivyotangaziwa Abu Bakr na wengineo.
Lakini je, juhudi ninazozifanya ni kweli za kuogopa moto? Ni juhudi kweli za kutaka pepo? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Kumalizia sehemu ya pili ya khutba yetu, nasema kwamba kila mmoja ajiulize swali rahisi: je, mimi kwa jinsi ninavyoishi katika utendaji wangu wa kila siku, na mimi ni katika watu wa peponi? Nasema akhera maeneo ni mawili, ima peponi au motoni. Sasa kwa utendaji ambao unautenda mimi, je, mimi katika watu wa peponi nitaingia pepo? Maanake zipo kheri nyingi za kufanya, lakini hatufanyi. Tuko tayari kuiacha faradhi swala kwa sababu ya biashara. Nipo tayari kuiacha swala ya jamaa kwa sababu ya shughuli yangu tu ndogo huko mitaani. Tubadilike Waislamu, tuonyeshe kweli tunahitaji pepo, tuonyeshe tuna hofu ya kuingizwa motoni kwa kuyaendea matendo mbalimbali ya kheri. Sahaba Mirthad alikuwa na tabia ya kutoa sadaka kila kipindi cha swala, lazima aende na sadaka. Siku ya siku anafika nyumbani anakosa kitu cha kutoa sadaka. Ni mpango ameweka, kama vile ambavyo mimi naweka kwamba nawekeza kila siku ili nijenge kibanda changu, nawekeza nawekeza ili nipate ka usafiri, ka baiskeli au pikipiki, unawekeza ili mtoto wangu asome, unadunduliza kama ni kuuza vitumbua, maandazi, kiduka cha rejareja na shughuli mbalimbali, ili lengo lile fulani ufikie. Sasa Mirthad anahakikisha kwamba anaipata pepo, anatoa sadaka kila kipindi cha swala. Siku ya siku anafika nyumbani, anatafuta kitu cha kutoa sadaka, anakosa. Akaingia mpaka jikoni, akabahatisha kitunguu, kitunguu maji, akakichukua. Anafika msikitini, mmoja ya masahaba anamuona, anamwambia malaka walbasal, vipi bwana na kitunguu tanuka, taleta harufu mbaya msikitini. Akamweleza, mimi nina tabia kutoa sadaka kila kipindi cha swala, leo nimekosa, lakini kitunguu pia kinatolewa sadaka. Unaweza ukakidharau, lakini unaweza ukampa mtu na ikawa ni sadaka kubwa zaidi kuliko aliyetoa mamilioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia huyu Mirthad jinsi ambavyo anawekeza katika akhira yake, kuonyesha ana hofu na moto, anaitaka pepo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha au akatoa agizo nyumbani kwake pachinjwe mbuzi, akawaambia mtatoa sadaka kwa majirani na mafakiri, alafu kiasi kidogo mtaitumia nyumbani. Mtume akaondoka akimwambia Aisha radhiallahu anha, mbuzi akachinjwa, wakatoa sadaka, wakabakisha mguu mmoja. Mtume aliporudi anawauliza, naam, mmefanya maagizo? Akamwambia naam. Ehe, sema tumetoa sadaka ile nyama, tumebakisha mguu mmoja. Na akamwambia mlichobakisha ni kingi kuliko mlichokitoa, kwamba bado huu mguu ni sehemu kubwa mno mmeiacha, angalau mngeitoa pia tungepata thawabu nyingi. Na hapa ndo tunapoona kwa nini wale masahaba wametushinda, na mtume mwenyewe walikuwa tayari wakati wowote na jambo lolote maadamu ni la kheri. Na sisi hatuwezi kuwafikia sawa, Lakini angalau tuwaige katika machache kati ya mengi ambayo wameyafanya. Hakuna hata mmoja anaotamani kuingia moto. Kama yupo anayetamani basi hana imani, na kama yupo ambaye anashaka basi huyu ni mnafiki. Moto, kama una hofu na moto, chukua mshumaa au kibatari au njiti ya kibiriti, washe, weka kidole uone athari yake. Na wapo salafu saleh wamejaribu hivyo, kaambia nafsi yangu, kama una uwezo wa kuhimili moto wa Mwenyezi Mungu, basi vumilia huu wa mshumaa sekunde 10. Akashindwa. Nimesema nafsi, kama hutajilazimisha kuziendea kheri, ujue hii ni sehemu ndogo sana ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubadilishe mioyo yetu tuweze kuzipenda kheri na kuzikimbilia. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuweze kuitambua haki na tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil tuitambue kwamba ni batil tuweze kuiepuka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa la tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.